Hali gani mwana ZTV? Natumai ubuheri wa afya. Nikushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV kila siku. Sasa moja ya taarifa ambayo niko nayo hapa ni taarifa inayohusiana na star wa muziki nchini na mkurugenzi wa WCB Wasafi na Wasafi Media ambaye ni Diamond Platnumz. Ametangaza ujio wa msanii mpya ambaye watamtambulisha kati ya Novemba 16 au Novemba 17 mwaka huu 2023. Kupitia mtandao wa X, Diamond alichapisha chapisho juu ya ujio wa msanii huyo kwa kuandika hivi hapa na nukuu: Novemba 16 au Novemba 17, 2023, we introduce a new superstar, new WCB Wasafi artist. We officially start unveil countdown from tomorrow, WCB for life Wasafi. Mwisho wa kunukuu. Ikumbukwe Aprili 2020 mpaka leo kimepita kipindi cha takribani miaka mitatu na miezi takribani 7, siku ambayo lebo ya muziki ya WCB Wasafi ilimtambulisha msanii ambaye ni malkia wa lebo hiyo ambaye ni Official Zuchu, msanii mahiri kabisa wa muziki wa Bongo Flava. Maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wamekuwa wakiuliza ni msanii yupi anaweza kutambulishwa siku hiyo, huku watu wengi wakisema huenda ni Dogo Founder TZ kutokea pale kambi ya wakimbizi Nyarugusu Kigoma, ama D-Voice Jini, kwa sababu kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kwamba msanii huyu ameweza kukaa kimya kwa muda mrefu zaidi na huenda akawa ni miongoni mwa msanii huyu ambaye atakwenda kutambulishwa hiyo Novemba 16 na Novemba 17. Tamaa ya mashabiki wengi wa Founder ni kumuona Founder anatambulishwa pale Wasafi ili kukiendeleza kipaji chake, kwani Dogo ana kipaji kikubwa sana na anakidhi vigezo vya kutambulishwa kwenye lebo ya WCB Wasafi. Meneja wa Diamond Babu Tale aliweka wazi kuwa ili msanii aweze kuwa pale Wasafi ni lazima awe na kipaji, ajue kuimba, ajue kuandika na kutumia vifaa vya mziki kama kinanda na gitaa. Tumeona Founder ana uwezo wa kuandika, kuimba na kutumia vifaa vya mziki kama gitaa na kinanda. Endapo Founder TZ ataweza kutambulishwa WCB, utakuwa ni mwendelezo wa lebo hiyo wa kuibua mastaa wapya kama ambavyo wamefanya kwa Harmonize, Rayvanny, Lavalava na wengine wengi ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye game ya hivi sasa. Sasa tusubiri tuone ndani ya Novemba 16 mpaka 17, tuone ni msanii gani ambaye atakwenda kutambulishwa kwa mara nyingine tena pale WCB Wasafi, ikiwa ni mwendelezo wa star huyu kuweza kuibua vipaji vya wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mtazamaji, basi na kuomba uweze kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.